Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nezia Masinde, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Mohamed Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia aanza rasmi ziara ya kikazi nchini Korea Kusini leo. Tanzania na Denmark zakubaliana kuendelea kushirikiana katika kutekeleza programu ya maboresho ya mifumo ya kodi. Na katika habari za kimataifa, wakazi wakimbia waasi wa M23 kuusogelea zaidi mji wa Goma.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewasili leo nchini Jamhuri ya Korea Kusini katika uwanja wa ndege wa jeshi wa Seoul ajili ya ziara rasmi ya kikazi ambayo imeanza rasmi leo. Scholastica Mazula ni miongoni mwa walioongozana na rais katika ziara hiyo na hii ni taarifa yake.
Mtazamaji, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewasili leo katika mji wa Seoul hapa Jamhuri ya Korea Kusini, ambako ameanza ziara yake rasmi ya kikazi. Ameondoka jana nchini Tanzania tarehe 30 na atakuwa hapa kwa takriban siku 6. Pamoja na mambo mengine, atashuhudia utiwaji saini wa mikataba mbalimbali, na hii inatokana na ushirikiano mzuri ambao Tanzania nao pamoja na Korea ya Kusini. Mbali na hilo, anatarajiwa kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali kati ya Afrika na Korea ambao utafanyika tarehe 3 na tarehe 4. Na mtazamaji, ziara ya Rais Dr. Samia nchini humu inalenga pamoja na mambo mengine kukuza na kuimarisha ushirikiano na uhusiano wa kisiasa na kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili, ambapo ushirikiano huo umedumu kwa takriban miaka 32 sasa tangu ulipoanzishwa mnamo mwaka 1992. Na akiwa nchini hapa Korea, Rais Dr. Samia atakuwa na mazungumzo rasmi na mwenyeji wake siku ya Jumapili tarehe 2, Rais Yoon Suk Yeol, ambayo yatafanyika na kwamba mazungumzo hayo yatajikita kujadili namna ya kuimarisha ushirikiano kati ya Tanzania na Jamhuri ya Korea katika maeneo mbalimbali ikiwemo afya, elimu na miundombinu. Mtazamaji, hii ni ziara ambayo inakwenda kuhakikisha kwamba mikataba 7 ya kuimarisha ushirikiano katika sekta mbalimbali kati ya nchi hizi mbili inasainiwa, na mkataba mmojawapo utahusiana na msaada wa fedha kati ya benki ya Exim ya Korea na Tanzania ambao utaiwezesha Tanzania kupata msaada na mkopo wa masharti nafuu wa dola za Marekani bilioni 2.5 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 6.5 ambao ni kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, yani mwaka 2024-28. Kwa mtazamaji, kitu ambacho naweza nikakwambia kwa siku ya leo ni kwamba Mheshimiwa Rais amewasili hapa nchini Jamhuri ya Korea Kusini katika jiji la Seoul, na ugeni wake kwa maana na viongozi mbalimbali alioambatana nao akiwemo Waziri wa Habari Nape Moses Nnauye, Waziri wa Viwanda na Biashara, lakini pia viongozi na wakuu wa taasisi mbalimbali. Na ikumbukwe pia kwamba akiwa hapa nchini Korea Kusini, Rais pia atapata nafasi ya kutunukiwa udaktari wa heshima kutoka Chuo Kikuu cha Anga cha Korea kinachojulikana kama KAU kwa maana ya KAU, kwa lengo la kutambua mchango wake wa kuleta mabadiliko, sera na uongozi wa kimantiki. Akiwasili katika uwanja wa jeshi wa hapa Seoul, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekutana na Watanzania wanaoishi hapa Korea na amefanya nao mazungumzo mafupi kabla ya kwenda kupumzika kwa ajili ya kuanza ziara yake rasmi hapo kesho. Kwa hiyo hayo ndio naweza kukuambia kwa siku ya leo, mtazamaji wa TVE. Ni kusiuendelee kufuatilia matangazo yetu na zaidi TVE Habari. Mimi ni Scholastica Mazula kutoka hapa Seoul nchini Jamhuri ya Korea Kusini. Asante.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amezitaka mamlaka zinazosimamia mazingira nchini kuhakikisha zinasimamia vyema majukumu yao ili kuendelea kulinda mazingira nchini na kuokoa hali ya nusu jangwa ambayo imeanza kujitokeza katika baadhi ya mikoa ikiwemo Tabora, Dodoma, Singida, Arusha, Mwanza na Shinyanga. Taarifa ya Goodluck Msola inasomwa na Rachel Chacha.
Makamu wa Rais ameeleza hayo wakati akiwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kongamano la wadau wa mazingira lililofanyika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo pia amezitaka kampuni zinazosambaza gesi kuangalia uwezekano wa kushusha bei za bidhaa hiyo ili isaidie kuokoa miti inayokatwa kila mara.
Ni dhahiri kuwa bado kuna udhaifu mkubwa unaotufanya tushindwe kufikia malengo yetu kikamilifu. Uchafuzi wa mazingira katika majiji, miji na halmashauri zetu bado ni tatizo. Uharibifu wa misitu nao bado ni changamoto licha ya kuwepo kwa vyombo vya kuishauri serikali juu ya masuala ya utunzaji wa misitu. Tunavyo vyombo kama TFS, lakini tuna TAFORI, tuna halmashauri zetu, lakini pia tunayo NEMC ambayo inasimamia mazingira, pamoja na kuwepo kwa sheria ndogo katika ngazi za serikali za mitaa. Inasikitisha sana kuona katika miji yetu mingi taka zimejaa kila kona. Waziri na katibu mkuu ambao wanasimamia sera, mnayaona haya. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wa halmashauri za miji na majiji nao pia wanayaona haya, lakini hatua hazichukuliwi.
Awali akizungumza wakati akimkaribisha Makamu wa Rais, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo amesema wizara hiyo inafanya kazi kuinusuru nchi kuwa jangwa.
Lakini Makamu wa Rais, sisi ndio maana katika ofisi yako ambao umetuelekeza katika mpango mwaka huu tumeona kwamba jinsi gani kushirikiana na wadau, ambalo lengo letu ambalo imeainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba kwa mwaka tunapaswa kupanda miti milioni 276. Lakini mpaka mwaka huu taarifa kutoka mamlaka za serikali za mitaa tuliweza kupanda miti milioni 266, lakini surviving rate ilikuwa ni miti ambayo imeendelea kuishi karibu ni miti milioni 211, sawa na utekelezaji wa asilimia 79.3. Kwa hiyo hili tutaendelea kulifanyia kazi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, Dr. Immaculate Semesi amesema kongamano hilo linalenga kuwa sehemu ambayo wadau mbalimbali wa mazingira wanakutana kila mwaka kujadili na kufanya maamuzi ya kimazingira kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho.
Kongamano hili linalenga kuwashirikisha wadau ili tuweze kuishi hii kauli mbiu yetu. Namba 1. Changamoto tatu kuu za kidunia ambazo ni upotevu wa bioanuwai, mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi wa mazingira, lazima tufanyie kazi na kujadiliana na kuja na mikakati mahususi, na tunategemea kongamano hili litakuja na njia ya kuenenda katika kupunguza changamoto hii. Swala la pili, lengo kuu la kongamano hili ni kuweza kupata fursa ya kuelimishana na kujadiliana juu ya matumizi ya nishati safi kwa maendeleo ya nchi na kwa afya ya jamii. Swala la tatu tunapenda kulijenga ni kuhusu udhibiti wa taka, hususan taka ngumu na matumizi ya plastiki na ushiriki wa sekta binafsi katika kuhifadhi mazingira.
Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameshauri wadau kujikita zaidi kwenye hatua za uzuiaji badala ya adhabu.
Tumepoteza muda mwingi sana na nguvu nyingi sana kuzuia mikaa. Na mimi nikizuia mikaa, mkaa maana yake ni ulishakuwa mti na umeshadondoka. Kwa lugha nyepesi, alikuwa mtu aliyekufa. Na hatujawekeza nguvu nyingi sana kule ambako ule mti unakatwa. Kwa mwisho wa siku nakuja kulaumiwa mimi wa Dar es Salaam kwamba nimeruhusu soko la mkaa, lakini tunashindwa kumlaumu yule kule ambaye alikata mti na kuna uongozi ndani ya kijiji au ndani ya mkoa huo.
Taarifa ya Goodluck Msola imesomwa hapa studio na Rachel Chacha.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limebainisha kuwa kuanzia Juni mosi 2024 kutakuwa na maboresho ya mita za luku ili kuendana na mabadiliko ya viwango vya mita za luku za kimataifa pamoja na maboresho ya luku na kuongeza ufanisi na usalama. Taarifa ya Emmanuel Meshak.
Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mwanza, Irene Goele ambaye ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano wa umma kutoka shirika hilo amesema lengo ni kufanya mabadiliko ya viwango vya mita za luku vya kimataifa ikiwa ni pamoja na kuboresha mfumo wa luku. Goele amesema zoezi hilo litawahusu wakazi wa mikoa ya kanda ya Ziwa pamoja na mkoa wa Tabora na Katavi.
Kitakachofanyika kwa mteja kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 6, atakaponunua umeme kwa mara ya kwanza, kwa hiyo tarehe 1 atapata token za luku katika makundi matatu. Itakuwa risiti yake ya malipo itakuwa na jumla ya tarakimu 60 katika makundi matatu, ambapo mteja anatakiwa kuingiza kundi la kwanza na kubonyeza okay, kundi la pili atabonyeza okay, na kundi la tatu ambao utakuwa ni umeme wake atakaokuwa ameununua. Kwa hiyo kundi la kwanza na kundi la pili la tarakimu hizi kwa maana ya token za key change zitahusu maboresho ambayo tutakuwa tumeyafanya, na kundi la tatu itakuwa umeme wake ambao ameununua ili uweze kuingia. Na baada ya hapo mteja ataendelea kununua huduma ya umeme, atapata zile token 20 kama ambavyo utaratibu wa kawaida tumeuzoea. Ukinunua luku unapata zile token 20. Kwa hiyo ili zoezi la kuingiza tarakimu 60 itakuwa tu ni mara moja ili kumwezesha mteja kufanya haya mabadiliko.
Aidha, Goele amesema kuwa zoezi hilo litaanza Juni mosi mwaka huu na kukamilika Novemba 24 mwaka huu, ambapo ametoa wito kwa wananchi kuendana na mabadiliko hayo ili kuepukana na usumbufu baada ya muda uliopangwa.
Tunatarajia mwisho wa zoezi hili kwa hapa nchini itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2024, ambako tunatarajia tutakuwa tumeshawafikia wateja wetu kote nchini kuwezesha mabadiliko hayo kufanyika katika mita zao za luku. Kwa wateja ambao watakuwa hawajafanya maboresho kuanzia hiyo sasa hivi tulivyoanza kutangaza zoezi hili mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 11, kitakachotokea ni kwamba mteja hataweza kununua huduma ya umeme na hataweza kupata umeme. Kwa hiyo lazima tu ashirikiane na TANESCO, itamlazimu kushirikiana na TANESCO ili kuweza kufanya haya maboresho. Kwa hiyo ikitokea mteja amefika mpaka huo mwezi wa 11 hajafanya mabadiliko hayo, hatashindwa kununua huduma ya umeme na itamlazimu moja kwa moja tutafute TANESCO tuweze kumsaidia kumfanyia mabadiliko hayo ili aweze kuendelea kupata huduma ya umeme.
Taarifa yake Emmanuel Meshak kutoka Mwanza. Mwanafunzi wa shule ya sekondari St Mary's iliyopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, Lewis Emmanuel mwenye umri wa miaka 17 amefariki dunia baada ya kunywa kemikali inayodhaniwa kuwa ni ethanol katika maabara ya shule hiyo ikiwa na wanafunzi wengine wawili. Neema Hussein ametuandalia taarifa.
Wanafunzi hao watatu walikuwa kidato cha nne katika shule hiyo, walikuwa wakifanya usafi katika maabara ya kujifunzia masomo ya sayansi kwa vitendo iliyopo shuleni hapo, huku wakisimamiwa na mwalimu John Mtafya ambaye alitoka nje kuendelea na shughuli nyingine za kimasomo na kuwaacha wanafunzi hao wakiendelea na usafi. Ndipo waliingia katika chumba cha kuhifadhia kemikali hiyo ambapo walichukua kemikali hiyo na kunywa, na baada ya kumaliza usafi waliendelea na masomo pasipo kusema chochote. Mzazi wa mwanafunzi aliyefariki dunia Mashaka Nkana amesema mwanaye alifariki wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Bugando iliyopo jijini Mwanza baada ya kupewa rufaa kutoka hospitali ya mkoa wa Katavi.
Kwa yeye mpaka anakuja kufariki hajasema chochote. Sema kauli ya mwisho, yani kauli alizoeleza zilikuwa kauli mbili. Kuna moja alinieleza alikuwa yuko kule ameenda kwenda kuoga. Nilipofika nikamkuta ameinama hakuoga, nikamwambia vipi? Akasema nasikitika babangu, na unapoteza hela sana juu yangu. Basi baada ya kuniambia hivyo ikabidi mimi nikamwambia wewe ni mtoto wangu na wajibu wa kufanya.
Jabila Yusufu ni mkuu wa wilaya ya Mpanda. Wakati akitoa salamu kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko, amesema wamepokea kwa masikitiko makubwa msiba huo, huku akidai wameunda kamati ya uchunguzi kwa lengo la kuhakikisha tukio kama hilo halijirudii katika shule zingine.
Sisi kama serikali pia tumeunda kamati ya uchunguzi, kwa sababu tunajua bado tuna shule, tunazo shule nyingine za sekondari za serikali, lakini pia na shule binafsi. Lengo la kuunda hii kamati ni kuhakikisha matukio mengine kama haya pengine yasije yakajitokeza kwenye shule zetu nyingine.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi Caster Ngonyani amewataja wanafunzi wengine, huku akidai mmoja anaendelea vizuri na tayari yupo shuleni anaendelea na masomo na mwingine bado anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi.
Mwalimu aliwaacha pale wanafunzi hao wakiendelea kufanya usafi katika chumba kile, lakini hao wanafunzi waliamua kufungua chumba ambacho kinachohifadhiwa kemikali hiyo aina ya ethanol. Walipoenda wakachukua hiyo kemikali, wakasema kwamba ngoja tuanze tutest hiki kinywaji.
Louis Mashaka Nkana tayari amepumzishwa katika nyumba yake ya milele katika makaburi yaliyopo Nsemulwa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi.
Taarifa yake Neema Hussein. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewahakikishia wananchi wa Tabata jimbo la Segerea kuwa serikali ya awamu ya sita imekusudia kushughulikia changamoto ya ubovu wa miundombinu ya barabara kupitia DMDP TARURA na wakala wa barabara za mwendokasi DART, kwa kuwa barabara hizo ni nguzo muhimu kwa shughuli za maendeleo. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Chalamila ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akihitimisha ziara yake ya siku tatu wilayani Ilala alipokuwa akisikiliza kero na changamoto mbalimbali za wananchi, huku kero kubwa zilizojitokeza zikiwa ni ubovu wa barabara, ukosefu wa soko na migogoro ya ardhi, ikiwemo suala la urasimishaji wa ardhi, ambapo amesema lengo la ziara hiyo ni kushughulikia kero, ambapo ameagiza watendaji wake kufanya kazi kwa uadilifu.
Binadamu huwa na matatizo mengi na inawezekana hawezi kuyamaliza yote kwa siku moja, lakini lazima atengeneze vipaumbele vya baadhi ya matatizo kuyamaliza kwa haraka. Unaweza ukasubiri kujenga nyumba yako uwezeke mwakani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Jomari Mrisho Satura amewahakikishia wananchi kuwa barabara zinaboreshwa alipotakiwa kuzungumzia suala la barabara baada ya kuonekana ukarabati kuanza wakati wa maandalizi ya ziara ya mkuu wa mkoa, huku mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo akieleza namna ambavyo Rais Dr. Samia amekuwa akitoa fedha za kutekeleza miradi mbalimbali.
Ni kweli ujenzi wa barabara hatuwezi tukaona kwa siku moja barabara ile inatolewa na kila kitu, kwa sababu kuna miundombinu iko pembeni hapo. Kwa hiyo anaposema kwamba ana wiki ya tatu, anamaanisha kwamba zile hatua za awali za ujenzi. Lakini naomba niwathibitishie wananchi kwamba barabara hii itajengwa, na sisi wote na Mheshimiwa mkuu wa mkoa amepita barabara hii, ameona haiwezi kabakia hivi ndivyo.
Shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mema mengi aliyotufanyia sisi wana Ilala, aliyotufanyia sisi wana Segerea. Licha ya kuwa kwamba kuna changamoto, yako mengi aliyoyafanya. Amesema hapa Mheshimiwa Diwani, hapa tulipo inajengwa shule ya sekondari ya ghorofa ya madarasa 20 na matundu ya vyoo 45 ya thamani ya bilioni 1.7 na mengine mengi wameyasema. Haya yote ambayo ni mafanikio, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na mgeni rasmi, hayapatikani kwa ndoto za Alinacha, yanapatikana kwa mahusiano makubwa ya viongozi.
Hata hivyo, wananchi walipopata nafasi ya kuzungumzia changamoto hizo, wamemuomba mkuu wa mkoa kushughulikia changamoto za miundombinu ya barabara, migogoro ya ardhi, changamoto ya urasimishaji na ukosefu wa masoko.
Barabara imeanza kuchimbwa chimbwa jana baada ya kusikia mkuu wa mkoa anakuja Kimanga. Siku zote tunateseka na barabara ya Kimanga kutoka Kempu mpaka Maji Chumvi.
Mimi nina tatizo, kiwanja changu cha Rugomboro nadhulumiwa na mjumbe na mwenyekiti.
Kinini?
Nimeenda mahakamani, nimemote, nimetembea, wamesema nipewe kiwanja changu.
Kiwanja samani.
Mwenyekiti hawataki kutoa wala hawataki kufanya chochote. Mpaka sasa nashinda kuelewa. Mimi kama nimefiwa watoto sita, mimi kiwanja changu mwanangu amekufa, na kiwanja changu nadhulumiwa.
Haya, mwenyekiti wewe unakaa.
Hapa tuna shida ya stendi. Lakini pointi namba 2, wananchi wa Kimanga tuna shida ya soko. Huu ni kata ya kibiashara, lakini soko hatuna.
Nikushukuru sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Wananchi wametakiwa kubadilisha mfumo wa maisha ikiwa ni pamoja na kudhibiti matumizi ya pombe, sigara na kuzingatia mlo kamili ili kuepukana na magonjwa ya moyo na mfumo wa damu. Rachel Chacha ametuandalia taarifa.
Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam leo na mganga mkuu wa hospitali ya Kitengule Dr. George Komba wakati wa kambi maalum ya matibabu na vipimo katika hospitali hiyo, ambapo pia amewataka wananchi kujenga tabia ya kupima afya zao mara kwa mara ili kubaini viashiria vya mapema vya magonjwa hayo.
Hawa madaktari wamekuja mahususi kabisa katika kutoa huduma za magonjwa ambayo yanatokana na matatizo ya mishipa ya fahamu, lakini vile vile wagonjwa wale wote ambao wana shida katika mfumo wa damu pamoja na magonjwa ambayo yanaathiri moyo. Kwa hiyo kwa kusema tu kwamba haya magonjwa hususan magonjwa ambayo yanaathiri moyo pamoja na mfumo mzima wa damu, kwa asilimia kubwa sana sio magonjwa ya kuambukiza, na ukiangalia yana vihatarishi vyake. Sasa vihatarishi vingi vinaepukika kwa maana ya kwamba watu au wagonjwa wanaweza wakaepuka haya magonjwa kwa kiasi kubwa sana kwa kubadilisha mfumo wa maisha.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa afya hospitali ya Kitengule Dr. Restuta Kibasa amesema lengo la kambi hiyo ni kuwajengea uwezo madaktari wa ndani ili kuboresha huduma za afya nchini na hivyo kupunguza gharama za matibabu.
Hospitali ya Kitengule imeamua kufanya kambi ya matibabu pamoja na uchunguzi ikishirikiana na hospitali ya Apollo nchini India, ikiwa ni pamoja na kuboresha huduma za afya nchini Tanzania, kwani kuna wagonjwa ambao walitamani kwenda nchini India kwa ajili ya matibabu, lakini kwa sababu ya gharama wameshindwa kufika India. Kwa hiyo uwepo wa madaktari nchini unawasaidia wananchi wale ambao walitamani kwenda nchini India kwa ajili ya matibabu kuweza kuja kupatiwa huduma hapa hapa nchini kwa gharama nafuu. Kwa hiyo hii inaongeza wigo wa wagonjwa wengi wale ambao walitamani kuona na madaktari kutoka India kuliko kwenda kuwafuata kule. Wanapowaonea hapa nchini gharama zao za matibabu zinapungua.
Naye mwakilishi wa hospitali ya Apollo nchini Tanzania Alex Audax amesema lengo la ushirikiano huo ni kuongeza nguvu ya huduma za ubingwa bobezi, huku daktari bingwa wa ubongo na mishipa ya fahamu kutoka hospitali ya Apollo Dr. Sachin akibainisha kuwa kumekuwa na mwitikio mkubwa wa wananchi waliofika kupata huduma hizo.
Taarifa yake Rachel Chacha. Jamii imeshauriwa kufanya matendo ya huruma ikiwemo kusaidia mahitaji wanawake wanaojifungua watoto njiti, kwani kwa kufanya hivyo kunachangia utulivu wa mama kulea mtoto, kwani wanahitaji uangalizi wa karibu na wa muda mrefu. Hanzor Omar ametuandalia taarifa kutoka Arusha.
Wito huo umetolewa katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru Arusha na kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Arusha Dr. Lucas Kazingo mara baada ya kupokea vitu mbalimbali kutoka kwa Umoja wa Makatibu wa Afya nchini, ambapo amealika makundi mengine kuona umuhimu wa kusaidia wenye uhitaji.
Bidhaa hizi zimefika kwa muda mwafaka kabisa, kwa sababu mahitaji hayabishi hodi. Hivyo tunawashukuru sana kwa kuweza kujitolea kwa namna hiyo, na tunaomba hata siku nyingine mkaribie, hata mmoja mmoja kati yenu, sio lazima muwe kikundi kizima. Ukijisikia unawiwa, njoo utoe matendo ya huruma, sisi tutakupokea, tutakupa ushirikiano.
Nimepata msaada kutoka sehemu kupata bidhaa mbalimbali, kwa mfano na Pampers kwa ajili ya na mafuta kwa ajili ya watoto wachanga ambao tulikuwa tuna uhitaji mkubwa. Nina mahitaji pia kwa ajili ya mama waliokwisha jifungua, saa nyingine wanakuwa na matatizo na wanahitaji msaada zaidi.
Kwa upande wao, Umoja wa Makatibu wa Afya waliotoa msaada huo wamesema wameona waguse kundi la wanawake na watoto, kwani ndio huwa wana uhitaji mkubwa ukilinganisha na makundi mengine hospitalini.
Mwaka huu tuliona ni vyema tuje kutoa msaada kwa wagonjwa wetu hospitali ya Mount Meru. Tumeweza kuja na vitu vichache kwa ajili ya matendo ya huruma. Tunajua kuna mahitaji mbalimbali ambayo wateja wetu wagonjwa wanahitaji.
Tuliweza pia, wanachama wetu waliweza pia kuchangia damu kwa ajili ya mahitaji ya wagonjwa ambao wapo kwenye hospitali ya Mount Meru. Kwa hiyo matendo haya tutaendelea kuyafanya kadri Mungu atakavyotusaidia ili kuweza kuwakumbuka wahitaji.
Kama mnavyoona tumeleta mahitaji kwenye sehemu maalum kwa watoto na wanawake. Kama tunavyojua, mpango mkakati ni kuhakikisha huduma bora kwa watoto na wanawake. Kwa hiyo tumeguswa na hayo makundi maalum kuhakikisha kwamba tunawafariji, tunawapa mahitaji na pia tunashukuru Mungu kwa kuweza kufanikisha hili jambo.
Sisi tuko kwenye sekta ya afya, kwa hivyo tunajua mahitaji na changamoto ambazo zinatokea katika utekelezaji wa majukumu ya kuhudumia wagonjwa, lakini pia tunajua mahitaji ya wagonjwa wanapokuwa katika maeneo ya huduma za afya. Kwa hiyo ndio maana tumeiwa kufanya hivi na hatutaacha. Kila mwaka tutafanya hivi kwa kadri tutakavyojaliwa na Mungu, popote pale tutakapoenda kufanya kikao chetu.
Utoaji wa vifaa hivyo kwa jamii zenye uhitaji ni mwendelezo wa matukio mbalimbali yanayofanyika na makatibu hao katika wiki ya mkutano mkuu wao wa mwaka unaofanyika jijini Arusha.
Mamlaka ya mapato nchini TRA imewataka wafanyabiashara mkoani Geita kuhakikisha wanalipa kodi zao kwa awamu ya pili ya malipo ya kodi ya mapato kabla ya tarehe 30 Juni 2024 ambapo zoezi hilo litasitishwa rasmi. Taarifa ya Joel Maduka.
Wito huo umetolewa na afisa elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano Makilo Seuta wakati akizungumza na waandishi wa habari mapema leo kwenye maonesho ya fahari ya Geita ambayo yanaendelea kwenye viwanja vya APZA mjini Geita. Amesema kupitia maonesho hayo wameendelea kutoa elimu juu ya umuhimu wa wananchi na wafanyabiashara kujua wajibu wao wa msingi wa kulipa kodi kwa wakati, lengo likiwa ni kujiepusha na usumbufu.
Pia katika maonyesho haya tunawakumbusha wote ambao wanatembelea katika banda hili la TRA kwamba sasa tupo katika awamu ya pili ya malipo ya kodi ya mapato. Kwa hiyo tunawahimiza wafanyabiashara wahakikishe kwamba wanalipa kodi zao kwa wakati na wazingatie kwamba tarehe ya mwisho wa kulipa kodi ya mapato awamu ya pili ni tarehe 30 mwezi wa Juni mwaka huu 2024. Kwa hiyo tunawahimiza walipe kodi zao kwa wakati. Hayo ndo mambo ambayo tunayafanya katika maonyesho haya ya fahari ya Geita.
Nao baadhi ya wananchi ambao wametembelea banda la TRA wameelezea juu ya namna ambavyo wameendelea kupata elimu juu ya masuala ya kulipaji wa kodi kwenye mamlaka hiyo.
Kodi ni wajibu wa kila Mtanzania, mfanyabiashara au mtu yeyote mwenye shughuli zake mbalimbali zinazohusiana na ulipaji wa kodi, ni lazima alipe, kwa sababu kodi ndiyo chanzo chochote kile cha maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa ulipaji wa kodi. Bila kodi nchi haijaendelea. Bila kodi huduma za afya, huduma mbalimbali hazijawa.
Uliza maswali kuhusiana na wasanii jinsi wanavyolipa kodi, lakini nashukuru pia sisi wasanii ni walipaji wazuri sana wa kodi, kwa sababu tunapokuwa tunaingiza vipato kupitia kazi zetu, basi tunachangia pato la taifa kwa kulipa kodi katika taasisi mbalimbali ambazo zinatuzunguka kama vile Bodi ya Filamu, COSOTA na taasisi zingine.
Aidha, kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale Grace Kingalame ambaye amefika na kutembelea maonesho hayo amesema maonesho hayo yamekuwa ya kipekee kutokana na uwepo wa washiriki wengi kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi.
Lakini faraja yangu kubwa ambayo nimeipata ni kuona washiriki kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania mpaka kule Zanzibar. Kwa kweli ni maonesho mazuri, lakini niwatie moyo watu waje wajifunze, waone, na kuna bidhaa nzuri, kuna wajasiriamali wa aina mbalimbali, kuna wauzaji wakubwa wa vitu mbalimbali. Waje watu waone fahari ya Geita inamaanisha nini hasa, lakini ni sehemu ambayo watu watakutana, watabadilishana uzoefu, watabadilishana namna gani ya kufanya biashara, lakini namna gani ya kutoka pointi moja kwenda nyingine.
Taarifa yake Joel Maduka. Timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Fedha inayotoa huduma ya elimu ya huduma ndogo za fedha imewafikia walimu wa shule ya msingi, sekondari na wakuu wa idara za elimu na kuwaelimisha kuhusu masuala ya fedha ikiwemo kujiepusha na mikopo isiyo salama. Taarifa ya Nancy Ibrahim.
Semina hiyo imefanyika katika ukumbi wa St. Clara wilayani Biharamulo mkoani Kagera, ambapo zaidi ya walimu 650 wameshiriki, ambapo walipata fursa ya kujifunza mada zaidi ya 4 ikiwemo kujiwekea akiba, mikopo, uwekezaji na usimamizi wa fedha binafsi.
Wakizungumza katika nyakati tofauti, washiriki wa semina hiyo akiwemo mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Mizani Francia Zakayo amesema kupitia semina hiyo amejifunza kuwa kabla ya kuchukua mkopo ni lazima mkopaji aainishe malengo ya kuchukua mkopo huo. Naye mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kikomakoma Lukanga Yasini ameishukuru serikali kwa kuwafikia na kuwapa elimu ambayo imewapa uelewa wa masuala ya fedha.
Mtu ili aweze kukopa awe na lengo mahususi kwamba anataka kufanyia nini. Lakini pia kitu kingine tumepata elimu ya matumizi ya kipato chetu, haijalishi ni mshahara au na kipato kingine, unapaswa uwe na kipaumbele. Nimepata fedha mwezi huu nifanyie nini na nini, asilimia ngapi ziende kufanya kitu gani.
Tumepata fundisho kubwa kwamba mikopo hii imekuwa ni chanzo cha matatizo haswa kwa walimu pindi wanapostaafu na watumishi wengine wa serikali wanapostaafu, lakini kupitia wataalamu wa Wizara ya Fedha leo wametupa dondoo ambazo ni za muhimu sana, kwamba kuna umuhimu wa kila mtumishi haswa walimu sisi kutunza vipato vyetu, kuvigawa katika asilimia za matumizi. Kwa maana moja, 70% kwa matumizi ya kawaida, lakini 30% ile kuigawa mara mbili, 15% kwa ajili ya kipato, kwa ajili ya kuendesha biashara, lakini 15% kuwekeza.
Naye afisa usimamizi wa fedha idara ya uendelezaji sekta ya fedha Wizara ya Fedha Stanley Kibakaya amesema kuwa kumekuwa na mwitikio mkubwa kwa walimu na kuwaonesha nia ya kufanya uwekezaji katika taasisi mbalimbali rasmi.
Lengo kubwa la kukutana nao ni kutoa elimu ya fedha ambayo inaendelea nchi nzima katika maeneo mbalimbali. Kwa kweli mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, umekuwa ni mzuri na walimu wengi wameonyesha swala la uwekezaji ni la muhimu sana, na tumetoa wito kwamba walimu waweze kuwekeza. Lakini kizuri zaidi ni kwamba wapo walimu ambao wamewekeza toka 2005. Kwa hiyo ameonyesha faida ya uwekezaji. Kwa kupitia elimu hii tumewahimiza walimu na watumishi wa umma kuweza kuwekeza katika mifuko mbalimbali ambayo ipo katika taasisi mbalimbali ambayo serikali ipo kwa ajili ya kupata faida, lakini pia kwa ajili ya kujiwekea kwa ajili ya maisha ya baadaye.
Kwa sasa timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na TAMISEMI na taasisi nyingine za serikali imemaliza zoezi la utoaji elimu ya huduma ndogo za fedha kwa wananchi wa mikoa ya Kagera, Singida na Manyara.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Tanzania na Denmark zakubaliana kuendelea kushirikiana katika kutekeleza programu ya maboresho ya mifumo ya kodi.